Wewe amekuwa ni mtu mwema sana sana sana. Ukituangalia ni kama tunalingana tu, si ndio? Hakuna tofauti yoyote unayoiona kati yetu. Wote sisi ni vijana. Hakuna sababu yoyote ya kibinadamu ambayo ingemfanya yeye aniheshimu kwa viwango vikubwa namna hii kama sio Mungu. Heshima ambayo huyu mtumishi wa Mungu amenipatia mimi siwezi kuinunua kwa fedha yoyote ile, kwa sababu ni heshima ambayo inatoka moyoni mwake. Kuna watumishi wakubwa wengi wenye majina makubwa wengi, lakini amenipa heshima kubwa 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 kubwa. Na cha ajabu, bahati nzuri mimi ni nabii, yeye ni mchungaji. Kwa hiyo mimi naanza kuona moyo kabla ya kuona mtu. Ana moyo wa dhahabu. Moyo wa dhahabu ni nini? Ni moyo wa thamani sana. Ni mtu ambaye akikuona wewe haioni fedha. Akikuona wewe anataka ampande Mungu ndani yako. Kwa hiyo ni mtu ambaye usiwe na mashaka naye kwa namna yoyote ile. Najua unamfahamu, lakini nataka tu nikuongezeka kitu fulani. Ana moyo wa ukuu ndani yake. Mtu yoyote aliye mnyenyekevu, ukiona mtu ni mnyenyekevu, maana yake mtu ana moyo wa ukuu. Hawezi kunyenyekea kama hauna ukuu ndani yako. Mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kumuona mtu mwingine ni bora kuliko yeye, wa thamani kuliko yeye, huyu si mtu wa kawaida, ana ukuu ndani yake. Na mimi leo nakutamkia matamko haya, kama Mungu wangu aishivyo, hii heshima ulionipa mimi utapewa maradufu na kuzidi. Tanzania ikusikie, watu wafahamu Mbeya kuna mtumishi wa Mungu. Yale matatizo ambayo yameshindikana kwa wengine yakija kwako, uwe na neno la Mungu la kuweza kuyatatua. Kwa kuwa umemheshimu Mungu uliyembeba, naye atakuheshimu. Umeniheshimu kwa watoto wako, ni heshima ya pekee sana. Mungu wa mbinguni akutendee mema na kuzidi. Barikiwa sana, na kuanzia sasa namtangaza kwenye ulimwengu wa Mbeya, anga la Mbeya limtambue. Watakapohitaji hekima waje waitafute kwa mtumishi huyu. Watakapohitaji mtumishi wa Mungu wa kweli waje wamkute akiwa hapa. Biblia inasema ampokee nabii, kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nani? Ya nabii. Nabii ni mjumbe wa Mungu kwa watu. Nabii ni sauti ya Mungu kwa watu. Kwa hiyo ukimpokea nabii kwa moyo wako, ile thawabu aliyotembea nayo nabii ya kusikilizwa, ya kuheshimiwa na ya kutazamiwa kutoa majibu kwenye utata, na huyo aliyempokea nabii anaipokea na yeye. Baba, katika jina la Yesu namtambulisha sasa kwenye anga hili la Mbeya, watu wakuone wewe kupitia yeye. Kuanzia leo naachilia mafuta na upako ndani yake, aanze kutembea kwa viwango vya tofauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akafurike kwa viwango vikuu sana, hekima iongezeke, ufahamu panuke, maarifa yaongezeke, na macho yake ya rohoni apate kuona na masikio apate kusikia, katika jina la Yesu imekuwa. Sema amen. Amen. Asante sana. Lakini pia kipekee tumpongeze na mama naye, Mama Oliver. Oliver? Yes. Mama Oliver angekuwa sio mama bora, wewe na mimi tusingekuwepo hapa. Angekuwa ashamchanganya mtumishi wa Mungu pale, ashachanganyikiwa muda, angekuwa yuko huko anahangaika. Lakini kwa sababu ya utulivu ambao anapata kwa mama, pamoja na udogodogo wake anaonekana nao, lakini ana mafuta ya kutunza hii neema. Na kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwaheshimu hawa watu. Heshima ina tabia moja, nitakueleza jambo kama hujaketi. Heshima ukiitoa sirini, Au heshima ukiitoa waziwazi, kwa maana kwamba ukimheshimu mtu sirini au ukimheshimu waziwazi, ile heshima ina tabia ya kukutangulia mbele na kukuandalia mazingira ambayo na wewe utaheshimika wazi wazi. Kwa mfano, kama huyu angekuwa ananipenda kinafiki, hamaanishi, asingenipa madhabahu yake. Kwa nini anipe madhabahu? Angeweka tu bando lake kwenye simu, akawa anasikiliza kila siku, anajifunza, anaandika, anakuja kufundisha, neema inampandisha naye anapanda. Lakini akasema pamoja na kwamba nina uwezo wa kumsikia mtumishi, lakini ngoja nimwalike, ngoja nikae naye nimsikilize. Huo ni upendo wa wazi wazi na heshima ya wazi wazi. Sasa kanuni ya ukuu ilivyo ni kwamba inakutaka unyenyekee ili kupandishe. Sasa ukimheshimu mtu kwenye kanuni ya ukuu kuna kitu kinaitwa unyenyekevu. Unyenyekevu na nidhamu vinakaa pamoja, vinatangulia mbele, vinakusubiri kule, vinakuandalia watu watakupokea vizuri, kukuheshimu vizuri, kutambulisha vizuri na kukufanya ujisikie mtu wa thamani, kama ambavyo kuna watu ulikuwa unawaona ni wa thamani. Sasa wewe kama kuna mtu ulikuwa umemdharau na ana mafuta, shauri yako. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu pamoja na mke wake ni watu wazuri sana. Lakini na wewe umekuwa sababu ya wao kuwepo